Bwana, kama nilivyokuambia, ndugu yetu ndo huyu.
Yes.
Aha.
Kwa kama kuna maelekezo yoyote ya awali, lakini
Usisema nakuja mlinzi.
ndo huyu mlinzi.
Ah, sasa ulivyosema ndugu nimechanganyikiwa kidogo.
Ndo huyu huyu bwana
Si ndo ndugu yenu, kama mtu naenda kwa
mlinzi.
Aha.
pamoja, kama tatizo anatokea sinawajulisha, si ndio?
Sawa sawa.
Kama imetokea labda nimelala nimesinzia, mtu amepita, si mnanishitua, mnasema
Ah, sasa
Sasa hii tena inaanza kuwa tatizo hii.
mnanishitua, mnasema we mlinzi amuka, na mtu nakupuluka naenda huko namkamata huyo mwizi huyo.
itaku
Yeah.
natamani kunani kusema kwamba huyu bwana ni mcheshi sana.
Huyo mcheza huyo.
Kwa sababu hayo mambo angekuwa yupo serious asingepata kazi.
Yeah.
Ni kwamba ni mcheshi.
Sasa ndo nasemaje hii kitu
Sasa sisi hatujamwajiri kwa sababu ya ucheshi.
Hilo.
Nimependa huu Masai, tunaamini muizi anaweza akafanyeje, akahofia au pia akakibu yeye mwenyewe akawa active.
aka mi kutishia namutisha we, lakini mi ngoja nisisitize kitu kimoja kwenye maisha.
Na sio wezi tu, hata wageni kuwakaribisha pia.
Kama mgonjwa akiumwa, si wanamupa dawa, lakini Mwenyezi Mungu ndo anafanyaje, ndo anatibu, si ndio?
Ndio kabisa.
Sasa hapa mi nakaa getini, lakini Mungu ndo analinda. Ndio maana anasema kabla ya kuanza kazi tunaweza kufanya hata maombi, tujue tunafanyaje.
Ila anayelipwa nani?
Analipwa mimi, lakini sinatoa na sadaka.
Sawa.
Sasa hapo kwenye tunaamini kwamba Mungu ndo mlinzi wa kila kitu.
Huyu Mkristo huyu.
Mimi ni Muislamu.
Huyu tuna Mungu mmoja.
Ndo nasema hicho.
Yaani tunatumia Mwenyezi Mungu huyu.
Mungu huwa tuna share, yani tuna share. Yani vitu
Tunatumia mmoja.
Sasa ndio maana namwambieje, hii issue kanivuruga hapa aliposema kwamba ikitokea
kwamba tu mlinzi vitu vikiibiwa kwamba Mungu ndo hapana.
Hata isipotokea wameiba, lakini Mwenyezi Mungu tu analinda. Hata isipotokea kama labda mtu ameiba hapa.
Mimi niko sawa kwenye kulinda, ni Mungu analinda, ila kwenye kuibiwa ni wewe sasa.
Hapa blaza yuko sahihi sana.
Hakuna namna.
Ikitokea Mungu hawezi kuibiwa maisha yake yote.
Ndo nasemaje?
Kwa hapo ikitokea kitu kimeibiwa humu ndani, labda ni kukunasa tu kwa muda huo, kama nitakuwa na makofi ya ghafla nitakupa, baada hapo ndo nitaingia ndani.
Yeah. Mimi kitu ambayo naweza kusema, siku huko nilikotoka bosi alinifukuza kazi kwa sababu nilikuwa nimekuwa macho siku hizi. Siku hiyo tu nikapitiwa na kausingizi masaa matatu tu, bosi akaja akanifukuza. Kwa hiyo mtu kusinzia inatokea majambo moja moja.
Aha.
Lakini kama imetokea mtu, si mnaniamusha, mnasema we mlinzi amuka.
Labda mimi ni sio mwongeaji sana, labda ungekuwa unajitahidi unalala muda ambao wezi hawapo, ila kama ukilala na mwizi akaingia utalala mbele, yani kituo cha polisi.
Lakini nyinyi si mnakaa huku huku ndani.
Sema mimi napata wasiwasi, labda tumjaribu tu, kwa sababu kama issue tena masaa 3 ni kama sisi ndo tunamlinda.
Wamasai bwana wazoe, Wamasai wako hivi, huwa kuna namna uchangamfu unazidi.
Huyu anajua, huyu anajua Masai, lakini kwa sababu kama wote tunakaa nyumba moja, si hata na nyinyi mnanisaidia kama ikitokea labda mtu amelala.
Tumchukue.
Mkubalie.
Bwana, karibu, karibu.
Huwa hawezi kwenye swala la uongeaji.
Kama kuna swali lolote, sio tukakosana mbele.
Mimi napenda mambo ya wanawake.
Sasa nakukabidhi huyu. Mimi niko ndani.
Nini yale mambo yetu?
Nasema kwa mfano labda nimepata mtoto, nimeenda zangu Kimbwatai, nimekuja na mtoto, si hiyo sawa?
Penda ujinga wako.
Yani kikubwa uwe kwenye ulinzi, yani unaweza ukapigia umeshikilia hapa.
Ndio
Mimi sijui unanielewa. Mimi kidogo ni mcheshi kama wewe, yule bwana ananijua.
maana napendaga kufanya kazi na bosi kama wewe. Mtu unakuta mtu yuko silbilas, yuko tu hivi.
Bwana usijali wewe.
Bosi unatakiwa unacheka, hata mtu mlinzi anapata amani jamani.
Basi na sisi tupate amani humo ndani pia.
Sawa.
Na mimi
Kwa mimi nalinda kuanzia wapi mpaka wapi? Huko.
nyumba yetu ni hii tu, wale wengine labda ukiwalindia ni kama ofa, yani chombeza yani.
Huyu Mwabulaini sio wa kwenu huyu.
Au sio wa kwetu usiulinde.
Huyo ni watoto anachumaga matunda wewe.
Hata kwenye mwarobaini.
Majubalini huyu.
Acha basi.
Mtu anachuma matunda mtu.
Ukiwakuta wanachoma, ingia ndani Masai.
Sawa.
Hii ndio itakuwa umekuwa mwajiriwa mpya. Brother. Bwana unawahi unakimbilia wapi?
Vipi tena?
Bwana mimi pale kama uliniona akili yangu haikuwa hapo. Mimi mlinzi kama simwamini.
Lakini sasa hem, tumpe nafasi. Tukisema tupime kwa macho, tumpe nafasi.
Bwana kama mlinzi anazingua, mimi naona au tuuze nyumba.
Wewe.
Tungeuza nyumba. Hebu mpigie simu huyo bwana. Watu matumbo yashaanza kuuma. Apokee simu.
Kaka.
Hivi kwa nini utaratibu tunauweka wenyewe alafu sisi ndo wa kwanza kuuvunja? Huu muda wa kila mtu kuwepo kazini saa hizi. Ina maana hata chai kweli hamna. Utaratibu si tumeuweka, wewe ndo uko zamu na inatakiwa kila kitu kiwepo. Muda wa kwenda kazini saa hizi hata chai hamna.
Wewe usimuogope mchana. Tulishasema hata kama uko mkoani, zamu yako ya kupika imefika, inabidi uwepo hapa.
Uko karibu wapi?
Anaga karibu huyo.
Umekaribia wapi? Sasa
Kwa karibu tu.
hemu fika.
Shida yako naona muogopa sana.
Mimi siogopi mtu.
Mimi sijaumbaga kuogopa mwanadamu yeyote. Yaani nione hivi hivi. Yaani sijui kuogopa hata uwe aje.
Aje apike tule.
Nilikuwa naogopa sana nikikuogopa wewe ulivyo mweusi hivyo. Lakini siogopi na kuangalia hivi.
Nani? Karibu, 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 karibu. Naongea na viatu tena.
Hiyo ndo chai uliyobeba mkononi.
Bwana we, ndugu yangu. Karibu binti. Kwanza ndugu zangu naomba mniwie radhi, hilo la kwanza. La pili, mimi nilijua tu nikishafika hapo nani hii ibada ya asubuhi haraka haraka narudi. Mmekaa kwa unyonge, poleni nani, poleni sana nani ndugu zangu.
Yaani wewe uliyemuumiza zaidi huyu njaa ilimshika sana. Japo na mimi naweza nikasema humo humo pia ilinishika.
Na sio kumuumiza. Hapa kinachohitajika ni chai. Nenda jikoni ilete chai hapo.
Nani kwa hiyo sasa nani njoo chumbani hapa nikuonyeshe pa kukaa baada ya nani tufanye ibada sasa hiyo. Nilikwambia lazima tupate ibada ya mvuke. Subiri narudi, ngoja nilikwambia tupate ibada ya nini? Unajua mvuke tukifanyia hapa sebuleni sidhani kama utaeleweka kwa kila mtu.
Wewe ushakuchunguliwa?
Masani. Nani nimekuleta hapa kwa sababu hawa ndugu zangu kwanza hawajaokoka. Sawa? Kwa hiyo wana mambo yale ya matamanio tamanio. Sawa? Kwa hiyo utakaa hapa, mimi ngoja niwasikilize, alafu nitarudi. Kikubwa cha kuzingatia humu ndani, umenifuata mimi kwa ajili ya maombi. Basi. Sisi tumeelewana hapo eh? Mazoea na hasa kale keusi kale. Kaangalia vile vile na vimeno vyake. Anatabasamu ndipo anapokuvuta. Kwa hiyo mazoea nao achana. Lolote linatokea humu ndani, hii nyumba ni ya kwetu ya urithi. Lolote linatokea humu ndani niulize mimi. Sawa? Nisubiri ngoja niongee nao hawa wasije kaleta mabara yao. Ore nyinyi. No. Nye. Nimerudi naona nani eh?
Oya.
Sasa hapa
Ngoja bwana. Nani? Nani?
Mimi nafikiri ndugu yangu mngeniuliza kuhusu habari ya chai.
Haya, tupe chai bwana. Tupe hiyo chai.
Na vitu vingine. Sasa kuniuliza kuniingilia kwenye mambo yangu kidogo hapo tutarumbana ndugu zangu.
Haya, leta hiyo chai ndugu yangu ile kwamba
Si ndio furaha yenu? Acha niingie jikoni.
sio furaha yetu hiyo, ni zamu yako bwana. Ni zamu huyu bwana anapenda kuwa mtata. Ikifika zamu yako unasumbua watu.
Sio mtata. Watu wana mambo yao, mmekazana huyu nani huyu nini. Niulize kuhusu chai. Maana ndio mmenifanya kama nani wenu huku. Wewe nani hii sufuria jamani? Tangu jana zamu yako hujaosha.
Eh!
Ah, huu sio ustaarabu ndugu yangu.
Ina maana hujaniona?
Nimekuona, sema sasa nikaona nisikusumbue tu.
Asante. Wewe nani?
Na wewe unatuma mpaka wageni.
Ameniambia anakuja kwenye huyu yuko wapi bwana?
My lord.
Oya, njoo upige mambo.
Hebu njoo ule, maana wewe ndio ulikuwa unasumbua manjaa manjaa. Huyu nani?
Ila hajapika yeye, kamwagiza huyu dada njoo. Ila mkate ni wa laini kama sufi. Vipi tena?
Hebu nawa ule wewe.
Karibu chai.
Survey yetu vipi? Eh?
Safi.
Goga njoo kae dada wewe.
Hii jamani, mnaweza mkaendelea nayo tu kwa kijana mwenye ndoto. Kula kula pia sio vizuri sana.
Jamani, wewe si ulikuwa unanipigia na masimu njoo tuna njaa mnataka mwae kazini jamani.
Huyu ana lake. Aache chai huyu ndoto gani? Huyu ana lake.
Hiyo minyoo imekuanza lini?
Tuna survey yetu, huwezi kutuelewa.
Basi kunywa binti, kunywa.
Nyie hamwezi kunielewa. Hebu ngoja nakuja jamani. Wewe nenda nje.
Wewe. Wewe.
Itaisha hii.
Mimi sijaangalia mimi kwa kweli. Kama njaa nilikuwa nayo.
Okay, hebu ngoja nimuulize hata Masai kama ana experience.
Kwema. Kuna tatizo lolote?
Nimechanganyikiwa hapana.
Wewe nani bosi? Wewe kimbia huyu. Nani lia bosi? Amechanganyikiwa huyu.
Sielewi. Bora niende ndani.
Geni ni hali kabisa.
Kula.
Nini?
Huyo dada tena?
Mikate sasa nini?
Jamani, vidole vya wageni vya nini?
Huku.
Hem, njoo. Sawa.
Nisikiza, sijachangaa, nisikize kwanza, sijachanganyikiwa.
Pata.
Huyo dada ni mwanga.
Wewe, hebu toa barara. Huyu jamani, jamaa, hebu anywe chai bwana na wenge, unamhitaji mgeni wangu mchawi?
Wewe sema umenyimwa nini? Kuita watu wachawi. Hem, pata chai.
Basi hebu mpe pate chai.
Huyu atoke.
Akiwaga nini?
Huyu aondoke, ni mwanga.
Huyu akiwaga na njaa anakuwa na wenge sijapata kuona.
Tutarumbana, huyu ni mgeni wangu kaja kwa ajili yangu. Wewe wanga ni wewe wenge zako, kula mikate hiyo miwili, unahangaika. Hebu mpe, anaonekana na wenge huyo.
Kumbe unaitaka. Sasa ulikuwa unavunga nini? Kula mkate huu ni mzuri, unaongeza hata yale mambo yetu.
Jamani, mimi nafikiri nimeshiba.
So unafikiri unaonekana hadi usoni jamani. Mimi naomba niingie jobu.
Wewe unatutupa?
Nawafanyia hivi. Ngoja niingie kazini mara moja.
Ndio.
Huyu mchawi mwangalieni sana huyu.
Huyo kashanikorofisha.
Huyu kashakuwa mchawi ni yeye. Bwana. Amani ndio waacha nayo, naomba idumu.
Haya, amani eti kutawala. Haya, amani.
Bwana mchawi mchawi.
Huyo kashanivuruga akili.
Sisi tulikuwepo. Indaba ya mtini wena ya Madiba, pita paka ndani. Wajukuu, wazee, walimbwende wote wamekusikia.
Hapa nakubana.
Naam.
Hapa nakubana nikaa.
Hapo utajambia mizimu. Ungekaa upande huo. Indaba, sema indaba ya mtini wena ya Madiba.
Indaba ya mtini wena ya Madiba.
Mizimu ya makumbusho. Oh, taja shida zako. Mizimu ya Mbagala. Oh, taja shida yako. Mizimu yote nakwambia baba. Saidia mjukuu wenu. Taja shida yako.
Bwana, mimi nimekuja na matatizo mimi.
Ama anakujaga kwa raha hapa. Wakiwa na raha wanakula peke yao. Taja shida.
Na shida yangu mimi ipo kwenye familia yangu. Hapo ninapokaa. Manake pale nyumbani. Jambo la kwanza, kuna binti ameletwa nyumbani pale. Yule binti kiuhalisia
Namuona. Namuona. Anakusingizia una mimba yake.
Sio issue ya mimba bwana.
God have mercy upon us.
Issue sio ya mimba.
Nini?
Sasa mimba tena mtu nimekwambia ni mgeni, yani amekuja pale. Kwa ninavyomuona. Sio kwa ninavyomuona yule ni inawezekana kama sio mchawi jini.
Sasa kuna uchawi unazidi mimba. Uchawi ni mimba, mimba ni uchawi. Eleza shida yako.
Ndio nasema sasa yule kwa sababu anakutokea sebleni, anakutokea chumbani, anakutokea ukienda kwa mlinzi, yaani kokote anatokea.
Mizimu ya Madiba nisaidie, ni mizimu ya Madiba.
Kwa hiyo ninachokiomba ni yule binti kama kuna uwezekano wa kumpoteza pale apotee tu. Hilo la kwanza. La pili, pale sisi tunakaa tuko jumla kama tukijumlisha ni kama mmoja kama wanne na mlinzi.
Limeisha.
Unaelewa? Sasa nataka wale ndugu zangu pia wale. Unaelewa?
Ndio.
Wale ndugu zangu na wenyewe kama kuna uwezekano wa kuwasambaratisha na wenyewe waondoke pale. Kwa sababu ndo wanaleta ule uchawi.
Inawezekana.
Yaani kwa sababu ndo wanaleta ule uchawi.
Kwa hiyo naishi na watu ambao ni wapangaji.
Ni ndugu, yani ndugu zangu.
Ndugu zako.
Yuko mmoja ambaye ni mtumishi, kwa sababu sasa sielewi mtumishi anahitaji uchawi pale nyumbani. Kuna mwingine huyo naye simuelewi, si ni mwanasheria, sijuagi kazi yake. Umeona? Kwa wale wote wale nataka kama kuna uwezekano wale wote tuwatimue. Alafu hilo la pili, la kwanza ndio hilo la
Abdalla.
God have mercy upon us.
Abdalla. Abdalla.
ndugu yangu.
Wanataka pale tutoke.
Pia nishuke kwanza kwenye kajiwe, naona nimechoka ghafla. Jamani. Kama nikaa nashangaa hizi ndala mbona nazifananisha na zangu? Natafuta muda mrefu kumbe umekuja.
Afu hizo zisha kupita size, niachie hizi bwana. Tuende serious bwana.
Nimechoka.
Abdalla, kwa nataka pale tutoke sisi. Uishi peke yako. Mbona unakuwa na roho ya hivi? Mbona kwa roho ya kichawi?
Kumbe unasema unakuja kazini kumbe ndo hapa.
Hebu achana hiyo ya kazini. Hapa ni ofisini. Ila kwa nini unataka ututoe pale? Kwa hapa ningekuwa na nini, niko serious tayari umetutoa pale. Huenda yule mwenzangu umemtia uchizi, mimi umenitia hata nimekuwa shoga. Najisikia tu kuhama pale nikakae huko sehemu za ajabu. Nikakae huko sehemu za ajabu.
Sasa issue ya ushoga usitamanie sana ndugu yangu. Sababu
Sasa ungeniloga nini? Mmoja uchizi, mimi ungenipa nini?
mimi ndo nasema issue ya ushoga usitamanie sana. Umeweka vitambaa, maana vina mimi nikashangaa kwa mganga gani? Nyuma para unageuza hivi naona tofali za blogu.
Ama
Nimefuata maelekezo toka kule, alafu mabambango umetapakaza. Kunja kulia, mita 5, mita zenyewe hujapima.
utaniweza?
Ndo nasema mita 5 natembea mita 20 nakutana na kibao kingine.
God have mercy upon us.
Kinakosea kilomita 2. Sasa zile mita za nini?
Zingine zinaitwa kichawi. Imani ndo kila kitu. Ndio maana mimi hata nasemaga kanisani watu tuwe na imani. Mimi nikienda kanisani nakuwa na imani. Kwa ndo mama ukafika kwanza serious. Yule dada ni mchawi kweli?
We, yule dada hiyo hapo ndo tuongee serious. Uizi amini nyinyi mtaweza mkaona kama nimechanganyikiwa, ila yule dada ni wa kumtoa pale. Dada simuelewi. Yule dada ni
Yesu wangu, mimi ninavyoogopa uchawi. Hadi nimetetemeka. Kwa pale yule dada mbona ni mzuri afanani na uchawi.
kaka, ndio hivyo wenyewe wanasema nini? Ni kisicho riziki, hiyo haikai.
Hiyo haikai. Hapo hapo labda utumie nani ndondo si chururu.
Uzuri wa sura sio roho.
Uzuri wa sura sio tabia, ndio inapigwa hivyo. Ila tuwe serious. Uitaka pale tuondoke. Ukae peke yako. Hiyo roho mbaya, roho za kichawi hizo.
Upo.
Utakujaga uwe mchawi.
Unajua kwa nini mimi nilikuwa kama ni mganga kweli nilitaka niseme hivyo? Nilitaka niseme hivyo sababu ni nyie ndo mnaleta watu. Kwa sababu ule mtu sikaletwa na nani? Sikaletwa na mtaalamu pale.
Na mtumishi.
Na wewe unaweza ukaja kuleta mtu mwingine, kumbe naye mtu wa hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa nataka kukaa mwenyewe kwa sababu hiyo. Sitaki wageni ambao hawaeleweki. Yule mtu ni kumtoa pale, tuangalie sisi namna gani tunaweza tukamtoa pale.
Tumtoe mtumishi.
Alafu kingine hata kama unaibia watu.
Tumtoe mtumishi kwa hiyo.
Sio mtumishi bwana.
Nilikuwa nakutega ujae.
Yule dada. Yule dada mtumishi wa nini?
Yule mshikaji mimi namkubali, anaga noma.
Kingine sasa ushauri kwenye kazi yako hii. Tafuta hata eneo na yenyewe watoto hawachezi chezi. Sasa unaungurumisha mizimu hapa, watoto wanarukaruka hapa pembeni kweli.
Hawana noma hivyo hivyo napigaga hela hivyo. Ile hela nimekuwa juzi umebetia ni hapa hapa. Kilinge hichi hichi.
Basi zoezi ni hili. Tufanye utaratibu yule dada tunamtoeje.
Hichi kilinge. Hapa sasa tafute mganga. Yule dada atoke achomoke. Tafute mganga ni serious.
Kile kibao cha hivi sio chako, sio wewe.
Kachoelekea huku. Ile ofisi yako nyingine. Unadhani mimi na kilinge hiki tu?
Basi wewe mpumbavu, huu mtaa wote unaonekana waganga wote ndo wewe.
Wangu hii hapa simu kaka zinaita hapa. Hapa sijapokea, nimeweka nani silence hapa.
God have mercy upon us.
Simu zinaingia kila muda, check huyu. Huyu hapa.
Kumbe ndo maana kila ukirudi mzee,
Mganga saizi mume wangu anarudi.
yaani ndo maana kila ukirudi kuku mayai, kuku mayai.
Mimi nikienda kwa muuza chips, sawa?
Kumbe unakula kafara.
Namwambia shike. Kafara za watu ndo mami sitaki. Kafara za binadamu sitaki.
Umenichosha.
Wewe wapiga kazi wapi nije hata kwako.
Sasa hizi badilika, twende tukaangalia utaratibu wa kumtoa yule dada. Lile ni tatizo.
Yule dada ni tatizo.
Mimi sina usingizi.
Sio navijifuta saa ngapi hivi vidude hivi.
Chapu bwana, tuondoke.
Ngoja basi na nini ni kusanya ofisi. Unajua sijapata mteja since asubuhi bro.
Hivi bwana nikusaidie. Bwana nikusaidie.
Yaani na vyeti vyangu vya ualimu havijanisaidia.
Alafu mbona ukilaga suti unaonekana mwanasheria?
Kuna nilikuwa napigaga pale nani posters za mwanasheria.
Tuondoke sasa. Mwisho atutokea hapa hapa, angalia utakata papai.
Huku huwezi ukamatwa na polisi ujue uzuri hii kazi. Kukamatwa na polisi ni ngumu.
Na polisi wenyewe wanaweza kawa wanaogopa kumbe mpumbavu. Mimi ndala ndo zimenistua hizi. Nataka shida huku naona.
Ukajua ndala za mizimu. Basi hamna shida.
God have mercy
Toka hapa.
Mizimu inakusikia.
upon us.
Toka hapa.
Yule dada tunamtoa.
Toka.
Ila ndugu yangu. Ndugu la.
Natumaini sio mpweke. Kwanza naomba nikae huku please.
Haina shida.
Natumaini kwamba sio mpweke.
Mm.
Umetulia?
Mm.
Priska, kikweli sikiliza. Hapa tuko wawili tu. Alafu unajua Priska, wewe ni mtoto mzuri sana, mwanamke mrembo. Yaani kiasi ya kwamba mtu yoyote akikuangalia tu anakutamani. Unalijua hilo? Eh? Mimi kiukweli Priska, niwe tu mwazi. Sio maombi tu. Hata kukupenda na kupenda. Na ndio maana ulipokuja nikwambia tusizoeane na wale vijana. Eh? Maana nikiwachekia wanaweza wakanizidi kete wale. Unajua sisi bwana watumishi, hebu sogea basi huku. Usiogope, eh? Sio maombi, unajua wewe, eh?
Hapana. Nadhani unajua kuwa wewe ni babangu wa kiroho. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Achana na mambo ya baba wa kiroho. Mimi mwenyewe sio baba, mimi mwenyewe pia na roho, natamani, naona, napenda. Eh?
Ah, kama hivyo mimi naondoka.
Nisikilize sasa please. Hivi hivi hapa mjini kwenye nyumba ya nani utaenda, atakuombea, atakupa chakula bure, utaishi nyumba ya nani? Eh? Kama sio sisi watumishi wenye upendo.
Hata kama, lakini mimi naomba niondoke.
Njoo bana.
Mimi naomba niondoke.
Unaenda wapi Priska? Njoo bana, sisi ni watu wazima.
Ah, mimi naondoka nyumbani.
Nenda bwana, kama unaenda bwana, nenda mwana kwenda. We nyumba ya nani sasa hivi? Dai joto lilivyokuwa hali mbaya, ure uombewe, ukae bure, na bado mtumishi anaonyesha moyo wa kukupenda, eh? Na unamkatalia. Nenda, nenda nyumba hii, nenda. Wewe nimekuleta humu bure, bado unanikatalia. Nenda.
Naomba unisikilize. Sitaondoka humu ndani mpaka mtakapoondoka nyumbani.
Unijui kumbe wewe unakiona hichi? Nimekuchukua siku ile nakuita sijui nani Priska, Priska, Priska. Ukaniona mimi nilikuwaga mafia, wewe sio mafia wewe. Mimi nishanunuaga watu huko mafia. Na nafanya mambo yangu na naibia na cheche na nagongwa na vitu, utakuwa we mrembo. Nenda kama unaenda.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Sio kila mtu ni wa kumkaribisha.
Ukiwaona hawa kama watu. Uongo uongo tu. Hamna gari lolote hapo linalobomoa.
Wanakatika kweli.
Shauri zako. Wewe ukapiga nani?
Naona hapa jamani, naona ni usingizi mzito.
Mimi hata uwepo wako hapa wala unibariki. Wewe kalale.
Hebu nikabidhi kijiti ofisini kidogo, kwa kuna shughuli nzito.
Ndio ukishashikilia gari moto. Nenda kalale.
Ni kama nani ya bomu, hatoi mkononi. Wewe ungeenda kulala sasa.
Najua mtanimisi jamani, usiku mwema.
Kuna nao wataka kumisi ndugu yako, unasinzia. Huna cha maana unachokichangia hapa. Sio mrevi siku hizi ukawa simuelewi ndugu yako.
Bwana, tukisema tushindane na wewe, naweza kukuta wana maombi ya usiku.
Na hivyo nilikuwa tunazuga wote mtoweke hapa nianze maombi yangu.
Nichomoke alafu.
Maombi ya kuji.
Yule dada una uhakika hatorudi tena hapa.
Kwanza hebu usinikumbushe maana mawazo yalikuwa yanapotea. Nimetimua. Nilimwambia hii nyumba uione kama sijui nini. Kama kituo cha polisi yenyewe naona kama akinitishi. Nimemtimulia mbaya. Hawezi kurudi hapa. Sasa mimi ujinga. Kwa unaongea na mtu mara mbili mbili, mara tatu tatu, anakuja hakusikilizi.
Akusikilize nini?
Hasa mtu gani unaishi hata fungu la 10 hataki kutoa, ni binadamu wa kawaida huyo.
Fungu la 10, fungu la kiuno.
Ndugu, hebu nawe karari ndugu yangu na maombi yangu anazima na lile TV lenu, umeniletea tu uasherati hapa.
Wewe naye ulo.
Usiogope. Usiogope, njoo kae. Njoo kae karibu yangu. Hata hivyo nilipamisi sana hapa. Na naomba unisikilize. Kesho ni zamu yako ya kukaa pale getini. Na yule mlinzi atakuja hapa usiku kucha pamoja na wewe. Umenielewa? Umenielewa?
Nilivyokuambia kwamba natafuta gari ukawa serious ukanitafutia. Hiyo ni ndoto yangu ya yani ya uzeeni, sio saa hizi.
Pita bwana.
Vipi tena getini ndugu yangu?
Nakufungulia.
Kwa wewe ndio unanifungulia?
Niko mimi eh.
Sio ya Masai.
Pita bwana.
Ah ah. Mbona hii sasa ni maajabu? Wewe bwana. Unanifungulia tena? Wewe uko sawa lakini.
Inaonekana nimechanganyikiwa au?
Yaani mbona getini mshahara unataka tusimlipe Masai nini?
Bwana wewe, mimi niko sawa.
Ah, hii ya kukaa. Fungua kweli. Mbona ni? Hey, nani? Wenyewe.
Sawa. Oh, unaingia unatoka.
Ah, nahonja ubosi, yani nashangaa hivi kweli. Hebu niambie una shida gani?
Ndugu yangu, kama ingekuwa mtu akichanganyikiwa ndo analinda, basi ajira zingekuwa zinatokea Mirembe.
Serious. Ah, sasa inabidi hapa sasa waanze kuchunguza hichi kichwa kikosa wewe. Abdalla na jeuri lako wewe unifungulie kijana wa Mpimbwe. Yaani ufungue.
Mimi niko sawa na wewe, zamu yako itafika tu.
Nije getini hapa. Over my dead body. Mimi mwana Yanga mimi nikae getini.
Upo.
Mwana fungua niondoke bwana. Naona you are little bit crazy. Fungua kweli.
Haya.
Wewe Abdalla. Abdalla.
Nifungue.
Hebu fungua bwana. Bwana hauko sawa bwana. Wewe ndugu yangu bwana, sisi kuona unateseka hivi. Unaweza kuta umepigwa kipapai. Alafu mimi ndo mtaalamu hata nikuondolee hilo zongo hilo umepigwa.
Mimi niko sawa.
Fanya kitu. Twende ndani tukaongee mara moja. Sawa.
Twende.
Twende ndani tukaongee mara moja bwana Abdalla. Nini bwana umechanganyikiwa?
Ah, wewe nenda. Nenda tu. Mimi utanikuta hapa.
Abdalla.
Nenda tu.
Au nimwite yule brother atukuombee? Abdalla uko sawa?
Mimi niko sawa.
Haya mkataa pema, acha paka baba kukumbatie sasa. Nenda ndani. Abdalla anakaa getini kama
Unajua mimi sio mara ya kwanza nalala kwenye kitanda kubwa kama hiki.
Mm.
Unajua?
Mm.
Sasa lakini kitu ambayo naniumiza kwenye kichwa,
Mm.
imewezekanaje huyu bosi ameniruhusu meneja nilale kwenye kitanda yake huko?
Hakuna kinachoshindikana kama mtu akitaka lake hapa duniani.
Mama shindikana, kuna kitu kingine haiwezekani wewe.
Au wewe hupendi kuwa hapa na mimi?
Umeona wewe. Wewe ni mpaka na enjoy.
Mm.
Nakula la mwenyewe hapo. Lakini mimi nachoomba kitu kimoja, sawa?
Mm. Mm.
Usije ukachezea kama unajua vimo vya Kimasai ni vidogo.
Mm.
Yaani nakuomba usije ukavunja.
Na mimi sijali.
Nitakuja talia kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Unajua? Yaani kwa mfano ukaja ukavunja moyo,
Mm.
basi mami amefunjika.
Ah, wala hata usijali, siwezi kufanya hivyo, sawa?
Ila watu wakawa maenjoy jamani nye. Yeah. Kama maraga jamala. Ah, mtoto mashallah. Ah. Yaani wewe inawezekana wakati kipindi wanaumba watu, wewe walikumba na udongo ule wa kwanza kwanza una maji maji ule.
We Masai.
Vipi?
Yaani umeona kukaa getini haitoshi, umekuja chumbani kujifanya chizi sasa.
Najifanya kizo, unaingia ndani unaona watu wamekaa ndani tena jinsia tofauti, unakuja huyu ana akili timamu.
Masai, unaongea na mizimu. Jinsia mbili tofauti wakati niko mimi na wewe. Mimi na wewe ni jinsia tofauti. Mimi na wewe hapo naona ni jinsia tofauti.
Ya mama, una matatizo huyu.
Masai, naona unajifanya chizi.
Mimi ngoja niongee na blaza. Upewe mshahara wako wa mwisho uondoke, hatuwezi kukaa na mwehu ambaye pia unamwacha kakangu getini. Kwanza umekuja huku, yani sikuelewi elewi. Upewe mshahara wewe.
Hebu toka. Toka zako huko.
Sijawahi kujibizwa, unapewa mshahara wa mwisho uondoke. Hatuwezi kukaa na chizi.
Wewe unaona mtu amekaa na mpenzi wake unakuja unaingia ingia ugonge hata hodi.
Masai, nilikwambiaga ukipata dem leta. Sasa wewe uko peke yako, mwisho utajichukulia sheria mkononi wewe.
Mlete wawili.
Wewe, hebu acha uchizi, tutakupa mshahara wako wa mwisho uondoke, watuletea uchizi humu ndani.
Toka hapo.
Ni wageni.
Yaani mwanaume mzima umekalia mambo yetu.
Ila kweli haunipendezei bana. Bwana kimya, ngoja nifike hapo nje mara moja.
Ndugu yangu, hivyo mwendo gani huo ndugu yangu? Ndani tu unatembea kama hivyo ukiwa barabarani.
Ah, pole bwana kama nimekugonga.
Sio bora kama umenigonga, umenigonga.
Ah, pole, najua inauma uoga, ni mtu wa mabavu kidogo, nikigonga mtu yoyote huumia.
Acha ujinga vipi wewe mwendo?
Taarifa zimesambaa sasa. Bwana, acha nikumegee hii siri.
Taarifa gani?
Hii nyumba imekuwa na mauzauza. Yule binti ulisema ulimfukuza?
Nimemfukuza, nimemwambia hapa asirudi.
Yuko ndani.
Nani kamrudisha?
Mimi na wewe hatuna majibu, sawa? Masai naye namkuta chumbani kule, anaongea mwenyewe kama mpumbavu. Anaongea kama anaongea na mpenzi, nakupenda sijui nini na ile sauti.
Masai amekujaje chumbani?
Mimi na wewe hatujui na kumegea siri.
Anatakiwa. Hii nyumba mbona kama mnakuwa vichaa yule.
Raha ya umbea, umbea upokee kwanza, afu ndo usubirie.
Nisikilize, hii nyumba sielewi. Yule mjinga ameniambia eti analinda. Wewe unaniambia Masai yuko ndani anaongea peke yake.
Ehe.
Wewe vile vile unatembea kama sijui gusi sijui kama kitu gani. Mbona nyinyi siwaelewi jamani?
Bwana, nakwambiaje mimi mwenyewe siwaelewi, tumebakia wazima mimi na wewe.
Hivi unajua najiuliza naishi na binadamu ama naishi na vikaragosi?
Mimi hilo nilijiuliza jana, ila nikaona sasa nisijiulize tena, nikuachie wewe.
Sasa huyo binti amefikaje tena huko?
Sasa nimekwambiaje mimi mwenyewe kaka sina taarifa. Yaani ninachanganyikiwa kiufupi.
Sasa ngoja nimkute alafu utanieleza.
Hapa.
Amekujaje humu ndani? Anarudije?
Ah, mnazunguka waongo, wewe hujui wewe.
Hebu bwana wewe.
Wewe.
Ngoja nadhani nitambue huyu binti. Yeye amerudije? Yaani mpaka amerudije humu ndani?
Usijali. Huo mlango utajifungua nikitaka.
Wewe nani amekuruhusu urudi hapa? Eh? Nani na wewe Masai mbona uko hapa wakati unatakiwa getini kule? Wewe binti naona unijui. Sasa ngoja nikitoe hichi niwe kama binadamu, yaani niwe kama unaona unijui wewe. Nadhani watu hawanijui wananiona kama mimi nikaa kwa sababu kama ni mtumishi. Basi wewe binti wameenda wapi hao? Wewe binti nauliza wako wapi hao?
Wakina nani?
Hao wako hapo ndani wako wapi?
Bwana, hata kufuatilia maisha yako sasa umekuwa mlinzi sasa.
Nauliza wako wapi hawa?
Bwana, acha usumbufu.
Wewe nakuuliza kwa mara ya mwisho, ndoa ipo au hamna?
Eh.
Mzee Pibwe. Masajili.
Masai.
Kumbe huko.
Masai. Sasa unacheka cheka nini?
Kumbe mmekaa huku mmejificha huku.
Sio tumejificha humu, wewe umetulaza nje kama wapumbavu, mmejifungia huko ndani nyie. Nanye mwambieni msimuogope, tell him the truth, he must know kwamba amezingua.
Ah, anaitwa Abdalla.
Abdalla ndo jina lake, ulikuwa hujui mpaka leo.
Ah, sio anaitwa nani huyu hapo? Nani bosi Abdalla anaitwa.
Ah, huyu bwana.
Unaitwa huku ndani, huku ndani. Sio huko ndani. Nenda tu.
Tuongeze tuangalie anaenda kufanya nini. Sio naitwa tukaa.
Nani? Mambo ya shira Yaani unamfundisha kusali Bwana Yesu.
Bwana, ushira watu uko kila mahali. Bwana, kumbe ndo vitu vyako ndugu yangu.
Mimi michezo yangu huko Mpimbwe.
Nyata.
Karibu ukae karibu yangu, usiogope. Naomba tusikilizane. Niko tayari kuondoka nyumbani kwenu, lakini kwa sharti hili.
Moja.
Nahitaji ufanye mapenzi na mimi, unipe mimba.
Kukupa mimba hapo manake si ndo kufanya mapenzi inatakiwa. Hii manake naongeza kwenye portfolio sasa. Kwamba na mimi kwenye maisha yangu nimeshafanya mapenzi sijui na jini, sijui mchawi. Wewe jini au mchawi?
Naomba ujue kuwa hili sio ombi.
Basi hapo hamna namna, manake hapo ni kupata tu mtoto huyo. Lakini sasa kwenye mimba sijajua mtoto atafanana na mimi au atafanana na jini hapo. Lakini kwa sababu issue ni mapenzi, hamna namna.
Naomba ujipe muda. Nenda kafikirie.
Pamoja nikusikilize.
Tuko sawa?
Hebu njoni kwanza tuongee.
Wewe umenikurupua.
Bwana. Yaani hapa tumekuongelea wewe, mawazo yote yalikuwa kwako.
Mwanzo mwisho.
Aise.
Bwana, huyu mchawi kanambia nifanye naye mapenzi.
Sio mchawi, ni jini. Angekuwa mchawi tungemuondoa. Jini.
Anamlazimisha kufanya nini? Mapenzi. Nenda naye sawa, mpe za Kizedianto. Jini jini ananitaka sana mimi. Mpelekeza Kizedianto.
Kwa hilo mtanisamee, mimi siwezi kushiriki uzinzi. Siwezi kumshauri mtu kwenye swala juu ya uzinzi.
Sio uzinzi. Sawa. Wanashiriki tu kama tendo, yani kwa kifupi. Yaani wanampa kama muhtasari au dibaji.
Ndio nasema hivi, tutavunja amri ya sita.
Amri ya sita inasemaje?
Mimi siwezi. Usizini jamani.
Huyu hazini anashiriki naye tu, hazini. Acho wewe usizini naye, wewe shiriki tu.
Sasa nyie mnaweza mkabishana nini mkabishana, lakini uhalisia uko hivi. Hii ni kwa ajili yetu wote, kwa sababu kasema ili aondoke hapa na asahau kabisa kila kitu kuhusu sisi, inatakiwa nifanyie naye mapenzi, nimpe mimba ili aondoke.
Umeona?
Yaani
Mimi hata ingekuwa sio swala huyo sijui kuondoa fanyeje, ni kawaida. Kwani wangapi wanatembea na majina anajipatia fedha? Matajiri wengi hapa mjini.
Nani unamjua tajiri nani?
Bwana, tunaogopa tu kutajana ili kuepuka tu kesi.
Bwana nisikilize.
Nila ninawajua wengi sana wanajiingizia fedha sababu ya kulala na majini.
Kesi gani wewe? Nani unamjua wewe?
Jini Fatuma, jini Maimuna.
Hebu bana, hebu yani wewe unisikilize, hebu nani nisikilize. Kama swala ni hilo, sawa, mwache tu nifumbe macho tumruhusu.
Au wewe ulitaka hiyo adhabu nani upewe wewe?
Hebu nani tuheshimiane. Nifumbe macho, hebu nikuruhusu. Lakini fanyia hata nani kwa nje.
Maana yake? Yani kwa nje aje?
Nani kumpata mjukuu wa jini na yenyewe tabu, mjomba kuite jini.
Hana shida.
Mwagia nani nje, nani piga nani nje, sawa dogo.
Bwana. Binti anataka apate nini? Ujauzito wa mwanadamu. Tena mwanadamu mweusi, na hizi kasisitiza. Maana angetaka mashombe shombe angali tuchukua mimi na wewe. Ila kataka huyu bwana mweusi.
Utakubali kuitwa mjomba na jini?
Kawa, mimi bwana nishazoea. Mimi na rafiki yangu anaitwa Ahmed. Ana roho mbaya yule, nahisi ni jini pia. Rafiki yangu Ahmed Dawal.
Nani
Bwana sasa sikiza, sawa.
kwa kweli ndugu yangu.
Hilo ni jini, sawa. Kama kweli anavyosema ni jini, mimi naona muda mwingine ni kama mauzauza. Sasa huyo sawa, inabidi apelekewe moto mpaka akapeleke habari ujinini. Kwamba nilienda duniani Tanzania location Goba. Nilichotendwa na wanadamu sito, kuna kitu nataka nimpe. Si Mkongo wala sijui mnini. Nampatia kuna kidawa nachanganya. Sawa, kuna moja ya Kigoma inaitwa Kayabagu hiyo. Ningemchapa nayo ila nakupatia hii. Huo mchanganyo huo mwenyewe ndo waga na utumia.
Hiyo kaya ungeleta hata mtoto wa kusingiziwa. Hiyo kaya bagi sasa unaeliaga wapi wewe?
Mimi waga ni kila niumo chumbani.
Unajichukulia sheria mkono.
Bwana, serikali na mkono mrefu na mimi nachukua.
Bwana ndugu yangu, muda umeisha. Nani kama uko unampa hiyo kayabage yako, mpe.
Ah, kwa twende nikuandalie kaya bagu nikutengenezee hicho kitu sawa?
Sasa kwa hiyo una uhakika hiyo si kawabagu kwamba inawezekana akipeleka taarifa kwa majini ataambiwa kabisa saizi watu ni majini.
Ataambia kwamba wanadamu ni wamekengeuka. Wanadamu kipindi wanasubiria moto wa milele, huku duniani ni wanaupeleka balaa. Mimi nataka ule jini akatangaze. Na jini sawa, usimwambie nimekutengenezea mimi hata nitaka.
Ngoja tuione, ngoja tuione.
Hebu twende bwana, kawabage we mwenyewe hujazaa mpaka leo.
Ah, yani we mimi yani hiyo ukionyesha mabinti wote watanitaka, taarifa zimesambaa. Mimi ni mtamu ujue.
Kiuno cha kawabage kiko wapi bwana?
Ah, taarifa zimesambaa kwa kuhusu utamu wangu.
Hebu twende. Kwa nani? Twende.
Yaani swala la utamu ni utanilaumu.
Una utamu gani wewe?
Waulize mashori. Mashori wa kila rika, tulieni hapa.
Yaani anapotaja unaweza ukajua
Niwaandalie hicho kitu inaitwa kayabagu. Sawa. Mashori wa kila rika wananijua, wananiita nani? Kuna moja nilikuwa naandaa hapa, naona ndio itawafaa.
Sasa mimi naonaga maneno bila action ni kama ujinga.
ni kama kayabage yake tu. Kayabage, kayabage. Hana mtoto hata kusingiziwa huyu unaenda mtoto yeye kwa kuandaa.
Sijui wanaelewa. Wewe unaweza usinielewa. Sawa. Hii nilikuwa naandaa. Huu ni mchanganyiko.
Sasa huo si ni muogo na nani nini hizo karanga jamani?
Sio mambo ya kawaida, huu unaitwa sokoyo. Hivi unajua vita ya Ukraine na nani na Russia ni sababu ya muhogo. Muhogo.
Muogo gani?
Muhogo unalima pale Russia. Sasa Ukraine anang'ang'ania auchukue ule muhogo. Anashindwa. Sasa huu mchanganyiko unasababisha unakuwa hakuna pambana vita.
Alafu kuna nchi za watu wanaona hivi vitu ni kama sumu. Wewe umekomaa muogo muogo.
Nchi gani? Si China na nini wanataka kuingilia bara. Ni mambo ya nani, siwezi kuelezea sana mambo ya vita.
Kwa hiyo ndio kaya bangu.
Kayabagu. Unaweka ba. Hii hapa, sawa. Ni nzuri sana.
Sasa mbona unakula wewe?
Sasa unakula wewe kama unaenda wewe ndio.
Tena nani?
Nani? Ni nzuri ukinywa maji sana.
Ni nzuri kayabage. Sio tukamnaniliu huyu akae.
Hii hapa sasa naendelea kuandalia, sawa. Hii sasa uipate upate na maji. Maji mengi. Moto utakaopeleka bana, mimi utanilaumu bure. Mimi itakuwa tu ni kelele. Jini anasema tu alia bibi. Jini wewe jina unamuuliza jini jina lako nani? Ah, naitwa Maimuna. Maimuna kweli? Wewe uko tu humo. Sawa.
Hebu nani, maneno ni mengi sasa, kama utampa huyu nani kayabage aende nayo.
Sawa. Piga piga. Go go eat eat my brother. Kula kula.
Naongea kayabage.
Tafuna. Tafuna tafuna tafuna. Zoa zoa, yani kula kidogo.
No.
Tafuna.
Nadhani hata kama ni dawa ukizidisha yenyewe inakuwa sumu sasa.
Sasa sisi habi tuzidisha maana yule ni jini. She's not a human anymore. Kidogo nitumie hata elimu yangu ya nani ya kidato fulani hivi. Mwalimu wangu akisikia Kiingereza chake akitumia kwenye mapenzi. Kula.
Sasa binadamu wa kawaida
Sasa mbona unakula wewe jamani?
Kula.
mimi simuelewi.
Alafu tunalala peke yetu, tunajua mimi na wewe tangu huyu jini aje.
Leo silali hapa.
Sasa naomba kama urali hapa sawa.
Leo silali hapa.
Naomba kayabage unavyoitafuna.
Kula family life.
Bwana, hii inatosha.
Nikiwa mzembe.
Hii inatosha.
Nakwambia ni wewe kula.
Sasa wewe ni maneno mengi ungefanya uende.
Jamani. Ndio nilichosema kwa sababu gani? Jini kashindwa kufikishwa na majini wenzake, binadamu ndio utamweza.
Ndo mapenzi sasa. Mapenzi sio kutumia sana nguvu. Mtu kwanza akupende, binti kakupenda.
Nenda nayo, nenda nayo.
Hii ya mwisho, hii ya mwisho.
Kauvaga huyo jini, kauvaga twende, kauvaga huyo jini.
Bwana.
Imba.
Bwana sawa.
Kauvaga huyo jini, kauvaga.
Jini. Jini.
Kauvaga. Abdalla kakakilishe.
Bwana bwana wewe nani wewe?
Kauvaga huyo jini, kauvaga. Kauvaga Kauvaga.
Jini. Jini.
Kauvaga.
Jini.
Kauvaga, mbona unishusha?
Kauvaga jini.
Kauvaga.
Acha nikawakilisha.
Kisoja. Bado sijashusha. Kauvaga. Kauvaga.
Au kwa sababu sijala. Ungenikuta nimekula vizuri. Hata ingekuwa Ijumaa tu nimekata tu biriani vizuri tu, biriani na maziwa. Au kwa sababu sijasalimia watu asubuhi. Lakini hamna huu uchawi. Goli hata moja kweli, hata moja.
Hata kwamba wangewa wanaita TX nguruwe kwamba kimoko chali, yani imeshindikana hata hicho kimoko chali. Uchawi upo, na kuomba dadangu, kama kuna uwezekano nikikutana na binti mwingine usiniletee huu uchawi. Nakuomba please, huo unanisikia, huo unisikii, wewe utajua mwenyewe, kwa sababu hii haiwezekani, hii sio kibinadamu. Yaani hata kama ndo mnara kweli imekosekana 5G, imekosekana 4G, imekosekana nini H+, hata kile ki jamani, kwamba at least uposti hata kapicha kamoja. This is not fair. Sijapenda. Niwe mkweli tu.
Wewe. Huyu jini akitoka naye fanya oe. Maana ukaa huku mtu kumbe unakula kayabage hiyo.
Hapo mimi kupigwa exile ishazoea.
Hujaoa.
Mimi yudo mkule kwa kitambo. Mtu anaenda wewe unakaa, mimi nishazoea. Kwa hapa nasubiria matokeo. Nishapika jambo langu. Wow, my boy.
Tumeishi kwa amani.
Cristiano Ronaldo, the top scorer, Haaland.
Tumeshaishi kwa amani. Unajua hii nyumba mimi kidogo ni nyame.
Jamani, nisiwafiche habari ni mbaya.
Usio bana, usifiche, tushajua.
Nini?
Hapa cha kufanya
Habari mbaya.
Kiaje? Mtoto kazimia eh?
Yaani
Hiyo ndo kaya langu. Iko hivyo. Binti anaweza kazimia, ima akakata moto, ima ukampoteza kabisa. That is kaya wangu.
hiyo Kayabago, nisikize basi
Hapo.
bwana.
kwanza. Hiyo Kayabago kipindi naenda kichwani ilikuwa ni nyimbo ile, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Ehe.
Na umempelekea
Ilivyorudi Hussein Machozi kafia ghetto.
Hamna nilichofanya.
Nini tena?
kivipi?
Siku zake au?
Jini ana siku zake. Yaani kama unavyojua pale ningeweza kusema labda sikuwa mchezoni au labda niseme nimecheza chini ya kiwango, lakini kwa pale hakuna nilicho, ni kama niko bench.
Sasa hebu ilete story vizuri, maana unakaribia kwenda nje ya uwanja, unarudi sana nyuma, hii penalty itakuwa ipigi, yaani imekuwaje?
Wewe una maana muelewi.
Kama na serikali
Nini maana yake nini yani?
Huyu haja perform, hana lolote alichofanya na hiyo kawabage yako. Uongo uongo tu.
Kwa nini yani vipi?
yaani ungenisikiliza, uchawi upo. Kwa sababu sio kanikazia, yaani karuhusu kila kitu.
Kakukazia.
Lakini kila nikijaribu kusimama ni kama nachechemea. Ushaona kama mtu anasimama hivi. Hivi unakuwa umesimamaje?
Hivi hamna usimamaji huku ni kulala.
Kulala ndio kilichotokea. Kila nikijaribu kujiamsha, si unajua ile najitekenye.
Ehe.
Yaani bwana, hebu nisikilize.
Sawa, ngoja sasa nikuletee maji, sawa? Nichukue tangawizi.
Kaka iwe
Sasa wewe mbona unazidi kuongeza damu ndugu yangu? Wakati hiyo kawabage yako haijafanya kazi.
Guys, mimi sawa, mimi mkiniruhusu hata 2 minutes hapa nyumba nzima ni fujo, nyumba nzima kinanuka.
Naomba nisiongee sana.
Hebu sikiliza. Nenda.
Kwa nilichoshuhudia na ikata laki.
Tufumbe macho. Nenda.
Nenda.
Mimi sawa, acha niende. Sijui kwa hata labda anikatalie, lakini akijichanganya hakika family line nyie naenda kupata sifa nyie.
Haya.
Mtaa mzima Zela Mpimbwe, Zela kuwapelekea.
Ngoja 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 ngoja. Nyimbo ni ile ile. Kauvaga.
Haya twende. Na mimi sasa na support.
Kauvaga jini kauvaga. Kauvaga jini
Kaubaga.
Mazoezi haya.
kauvaga.
Kauba, wewe piga mazoezi.
Chizi hili.
Kauvaga jini
Kauvaga jini.
kauvaga.
Jini.
Kauvaga.
Jini.
Kauvaga.
Bwana.
Kauvaga. Kauvaga.
Bwana.
Wewe na wewe una kitu. Ngoja wewe atuheshimishe.
Bwana jamani.
Una kitu. Mimi nilijua kidume na kusifia hapa. Wewe si ajabu na kama sio riziki na wewe useme bana.
Ungenisikiliza ungenisikiliza kwanza.
Kama sio riziki useme.
Ndugu yangu nimepambana mpaka nilikuwa najitekenya.
Sio tuna Sasa tunaona huku matatizo.
Ushawahi kujitekenya kiunono?
Sio tunajua tuko na watatu kumbe mwenzetu wewe. Mambo yako sio. Useme tufanye maombi.
Yaani hapa leo ndo nimeamini kweli mapapai sio chakula. Mapapai ni ya kunifanyia hivi. Ila unajua kwa mfano leo ningesema kuna vitu vyangu nile. Ila najua mwenyewe unaniona hii sura kabisa, hii ni ya kazi. Basi tu leo vyakula. Nile ningepata zabibu, nile zabibu tokea asubuhi pa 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 zabibu. Nyie mwenyewe. Mbona ungenilaumu haya mashuka haya? Haya. Ningeachana kipumba. Bwana, hebu naona kama ila safi sio mbaya, naona una anikute hivi mimi mchafu cha koma. Huyu binti ana shida gani?
Nini tena?
Ana tatizo gani binti?
Yamekukuta.
Unaona bwana umeua. Acha ujinga.
Kuna shida huyu binti anayo.
Shida gani?
Jamani.
Mimi ngoja nifunge mdomo bwana.
Wewe umefanyeje bwana?
Huku mdomo.
Hebu jamani, hebu niambieni jamani. Wewe umefanyeje?
Kesho unaweka mpira kwa 18 alafu mpira unataka uende kwenye kona.
Yale yale.
Mimi niliwaambia, hebu nisikilize.
Kuna shida.
Hebu bwana, hauna shida hiyo.
Ila hii dawa ni moto.
Dawa gani?
Imenani tena ngoja. Unajua hapa kidogo ilikuwa imenipa matokeo.
Wewe hebu acha ujinga.
Atajizalilisha huyu.
Sasa sikiliza, ngoja niwaambie. Ndio tunaishi hapa mnaona kama fara. Hebu ngoja hichi mkimwone. Kelele mtakazo sikia hamtoamini.
Captain.
Kaka.
Captain naomba anamwachia mwenzie.
Nisikilize mimi.
Captain.
Wewe kama
Ngoja mimi ngoja nimchape ile ile saluti. Wewe ukiwa unaendelea kumuimbia.
Safi.
Kaovaga.
Sasa nataka niwaonyeshe, unajua
Kaovaga jini kaovaga.
Hatutaki story tena.
shida subiri.
Kaovaga jini, acha tu ahadi. Kaovaga jini kaovaga.
Wewe ulikuwa unapigaje hapo? Ulikuwa unapigaje?
Nilikuwa napeleka hivi, napeleka hivi.
Kaka si ndio peleki. Kwanza angalia mwendo naenda nao.
Bwana.
Hamna mtumishi. Uno.
Ila mimi nilikuwa nimejitahidi. Sawa? Nikamweka hivi. Sawa? Mimi nimempanga. Hadi mtoto akakaka ananiangalia akaniambia hivi lips hivi.
Sasa kulambiwa lips, achana kulambiwa lips.
Unajua ameniuliza swali gani? Mbona wewe kaka mzuri sana? Nikakwambia I was born here here. Yaani nimezaliwa hivi hivi baadaye.
Au kumwambia uzuri sio sura. Lo.
Hivi unajua wewe binti mimi hata sielewi imekuwaje hapa. Imekuwaje kuwaje? Hapo sioni. Labda tungesema kwamba tunaituma dukani, labda iende sehemu ikaniwakilishe, sawa. Sasa nimeingia nayo hapa. Lakini nataka nianze machachari, sioni. Sijui hata imeenda wapi. Mbwembwe zote za kukunja goti. Hii sehemu niliyokuwa nakupa kiboko. Yaani kama ingekuwepo hapa mbilinge bilinge ambazo ningekuletea, sijui tungeimba mapambio gani. Haipo.
Nilikuwa
Nani sema nani?
hivi umeua?
Nipe ripoti Tundamani.
Bwana ndugu yangu, bora ningeua.
Tundamani nipe ripoti za machizi maskani.
Nyinyi kwanza mlimuona kabisa kitandani. Wakati mnatoa ilikuwepo. Yaani mlivyotoa ilikuwepo.
Na ni Dhakari bin Mauti.
Bwana wanasema
Nini?
Yaani sikiliza.
msiba wa wengi ni shughuli. Ni nini?
Wanasemaga ni harusi.
Ngoja
Lakini ya huyu imefana.
Imefana tena ni ya kihistoria. Vipi?
niulizeje, wakati mimi natoa ilikuwepo mwanzo, yani wakati
Mimi? Hiyo astaghfirullah.
safari wakati natoa ilikuwepo.
Mimi nilikuwepo, sasa tu imeniangusha yenyewe.
Ndio hicho nasema.
Imetoka huku inashangilia, astaghfirullah iko hivi.
Mimi bwana ndio maana nimesema mimi nilikuwa na
Kufika pale.
Sasa ni bora wewe, mimi nimeitafuta.
nisikize kwanza. Mimi nilikuwa naona nina tatizo ila lenu limezidi.
Mimi nimeitafuta.
Mimi unajua at least nilikuwa najikakamua ile.
Mimi labda niwaambie, sio mimi kama kwenye swala la moto, Mama Dorcas wa kanisani pale nampelekea moto. Lakini nilipopesa
Yaani wewe kwa nini yani kwenye fedi uwe vizuri alafu mtihani ufeli? Ni kwamba ni umefeli.
sasa hapa ni labda tutafute tutafute njia nyingine.
Hasa hapa sikizeni.
Na huko yaani ukiniuliza nilikunjaje hii na hii sijui. Sijui nilikunjaje.
Ukafungua divishizo ukajua shughuli imeanza.
Lakini mtu turudi kwenye akili za kibinadamu. Ila msikii chochote.
Ni ushajamba wewe.
Niko serious bwana. Usikii chochote.
Sasa kwani watu hawajambangi serious?
Kipi kinadondokea kwangu ndugu yangu?
Kama umeachia sema. Alafu naanza kusikia umejamba wewe. Kaa hapo bwana.
Bwana
Tuna banana hapa mwisho wa siku tuna nyama.
akae pale.
Tukae hapa hapa sasa.
Kae hapo.
Niliwapa masharti ya kunifanya mimi niondoke hapa nyumbani kwenu, lakini naona wote mmeshindwa. Sio wa kwanza, sio wa pili wala wa tatu. Yaani namaanisha mmenikera. Sasa basi, mmenikera sana na ninahitaji mnifurahishe. Tumeelewana?
Unauliza wewe.
Tumeelewana?
Na nijibu aondoke, nataka kuondoka.
Hawa hawajaelewa, mimi nimeelewa.
Sasa ninachotaka tusikilizane.
Wabishi hawa.
Ninachokitaka, nahitaji wote mcheze taarabu.
Mimi dini yangu hairuhusu taarabu.
Wewe.
Mimi kiukweli labda nikwambie nani wewe dada nani ambaye ni mkubwa chini. Mimi aba hawa wawili wakicheza hawa lakini hao wacheze huyu utatoka.
Tuwakilishe mzee Yusufu.
Cheza ili huyu atoke tuishi.
Hivi mmenisikia? Naomba wote msimame.
Yaani ogopa mtu mweusi kwa kwanza. Sawa.
Sawa. Nyie wawili chezeni.
Mimi nacheza lakini mimi siimbi.
Chezeni nani dada jini wacheze, nani chezeni mimi nawapigia makofi.
Cheza.
Eti nani si hawa wawili tu.
Naomba usimame.
Naam?
Naomba usimame.
Sasa tusimame.
Wewe si usimame. Naam? Wewe ndio ucheze jamani. Nani?
Mtumishi, tunaelewana?
Naam? Naam?
Nadhani bado hatujaelewana.
Ndio nasema hivi, si hao wacheze.
Nimesema naomba usimame.
Unataka nyumba tuiache?
Bwana wewe.
Ambayo nyimbo zinaanza kupotea. Ningesema nikuchambe. Nikikuchamba utalia. Jumanne Ulaya, endelea kuwalambisha kama unawaona. Ningesema nikuseme. Nikikusema utalia.
Cheza mauji, mauji.
Mauji.
Mauji, mauji.
Vinanda.
Mauji anachana nyuzi.
Bwana wewe.
Mauji, mauji.
Bwana mauji wewe.
Mauji anachana nyuzi.
Ilili, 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 tilili, tilili, tilili,
Na tuchape ya kumsema jirani, sina muda huo, sina.
Ai.
Sina muda huo, sina.
Ai.
Sina muda huo, sina. Wa kumfurahisha mtu.
Ai. Huko hapa.
Sina, sina.
Sina wakukaa vibaya. Acha kwa kila watu.
Bwana ndugu yangu, hebu angalia nyuma bwana ndugu yangu.